Wapi?
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha YU_WAPI. Naitwa Anna Male. Kipindi hiki cha YU_WAPI kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu zao waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote anayetozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Mimi naitwa Hamisi Salum Hemedi, naishi Mwananyamala Kisiwani. Nimepotelewa na mtoto wa ndugu yangu anaitwa Hamisi Habasi Hamisi mwenye umri wa miaka 13, anaishi Mbagala Kibonde Maji, anasoma shule ya msingi Kibonde Maji darasa la 5A. Amepotea toka siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 11 2019. Mazingira alipotelea alikuwa anakwenda tuition. Tuition huko alimwambia mamake mpe pesa, hakumpa, akachukua yeye 2500 kisha akaondoka. Ndio mpaka sasa hivi hatujamuona tena. Kwa atakayemuona naomba atoe taarifa kwa namba za simu 0656 47 32 24 ama kituo chochote cha polisi kilicho karibu na yeye.
Kwa jina naitwa Grace Filipo, naishi Msimbazi Center. Nimepotelewa na mtoto wangu anaitwa Dominic Feliciani, ana umri wa miaka 18. Amepotea tarehe 5 mwezi wa 11 2019. Ana matatizo ya afya ya akili. Atakayemuona tuwasiliane kwa namba 0672 05 03 10 au 0675 18 61 21 au atoe taarifa kituo chochote cha polisi kilicho karibu naye.
Mimi Emmanuel Makoye Makungu ninaishi Songa Mbele B Tarime. Nimepotelewa na mwanangu anaitwa Eric Gwerere Makungu mwenye umri wa miaka 28 aliyepotea tarehe 28 mwezi wa 10 2019 huko Lwezera Bugando wilaya Geita. Ana matatizo ya afya ya akili. Kwa yeyote atakayemuona apige namba 0767549688 au 0784549688 au atoe taarifa kituo cha polisi cha karibu.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha YU_WAPI. Naitwa Anna Malia na watakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
TV Daima, Super Brand Africa.